Leo kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi ninakuripotia taarifa kuhusiana na kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake sita ambayo imekuja kwa ajili ya kutajwa. Kesi hii inasimamiwa na Dr. Patricia Kisinda, na upande wa wakili wa utetezi hawakufika leo mahakamani, wamewakilishwa na Fauzia Abdalla, ambapo amesema kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kushikilia mikoba ya mawakili upande wa utetezi, ambapo upande wa mawakili wa serikali ametokea wakili Neema Mbwana ambaye ndiye wakili wa serikali, na amekuja akasema kwamba amekuja mbele ya mahakama kwa ajili ya kumsikiliza hakimu kutoa tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo mfululizo, ambapo kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 18, ambapo hakimu Dr. Patricia Kisinda amesema kesi hii itasikilizwa mfululizo kuanzia tarehe hiyo ya Jumatatu kwa wiki hiyo nzima mfululizo. Lakini ni kukumbushe tu, upande wa mawakili wa utetezi ni Moses Mahuna ambaye anamtetea mshitakiwa wa kwanza na wa pili ambaye ni Lengai Ole Sabaya na Enoki Mkeni. Lakini wakili Fridolin Gwemelo anamwakilisha mshitakiwa wa tatu na wanne ambao ni Watson Mwahomange na John Aweyo. Lakini kwa upande wa mshitakiwa wa tano, wa sita na wa saba wanawakilishwa na wakili Edmund Ngemela ambao ni Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Kwa kuwa kesi hii haina dhamana, Lengai Ole Sabaya na wenzake wamerudishwa katika magereza ya Kisongo mpaka siku ya Jumatatu.
Kusaga vipi?